Yaani wasiojulikana ninawapenda balaa, kwa sababu wametuonyesha sura halisi ya viongozi wa dini. Sasa hivi jamani, kwa ajili ya wasiojulikana, viongozi wengi wa dini wamekuwa machawa. Yaani wamekuwa machawa. Sasa hivi wanaogopa watawala kuliko hata Mungu wao. Walikuwa wanajifanya wanamuheshimu sana Mungu, wanajifanya kumwogopa sana Mungu, lakini sasa hivi wanaogopa wasiojulikana. Ndio maana kila kiongozi wa dini amekuwa chawa. Kila kiongozi wa dini chawa. Yaani akina Shehe Sule sijui, mashehe, wachungaji, machawa. Yaani nimeipenda sana hii. Yaani wasiojulikana na wapenda balaa, wametuonyesha rangi halisi ya viongozi wa dini. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza.
Yes, bwana, kumbe sisi tunalalamika bwana, tunalalamika kujua wao watu wasiojulikana ni akina nani. Sababu unaambiwa mtu fulani alitekwa na nani? Ni watu wasiojulikana. Mtu fulani amepotea, ameenda wapi? Bwana ameenda pahali kusikojulikana. Roma alipotea akaenda wapi? Pahali kusipojulikana. Alitekwa na kina nani? Na watu wasiojulikana. Ni watu gani? Wewe ni wewe jua tu, ni watu wasiojulikana. Bwana, si hatuwajui, kumbe kuna huyu mzee ambaye anawajua na anasema kwamba watu hawa anawajua na anawapenda, anawapenda kinoma. Sijajua anawapendea nini, lakini ameeleza sababu zake ama sababu anazo zinazomfanya aweze kuwapenda hawa watu wasiojulikana. Na video yake nimeiweka hapo mbele tu uweze kuitazama, video ya huyu mwamba ambaye anaeleza kwamba watu wasiojulikana anawajua na anazidi kuwapenda. Bwana, fika uweze kujionea makubwa. Huyu hapa mzee Clemence Mwandambo akizungumza masuala yake, anasema kwamba watu wasiojulikana anawapenda na wasiojulikana anawajua. Sasa huyu sijui aliwajulia wapi, mimi mwenyewe siwajui mtazamaji. Watu wasiojulikana ni wale watu unashangaa mtu ametekwa tu. Umeongea mambo yako alafu mwishoni umetekwa, lakini kule ulikopelekwa hakujulikani na aliyekuteka pia hajulikani. Sasa hao waliokuteka ndio watu wasiojulikana. Sasa huyu mzee Clemence Mwandambo anasema watu hao anawakubali sana. Sijui kama aliwajulia wapi. Hebu ngoja nikuwekee hapa umsikilize huyu mzee Clemence Mwandambo, itakuwa kama kakorogeka. Anasema watu wasiojulikana anawajua na anawapenda. Huyu tukimshika vizuri anaweza akatwambia kuwa hawa watu wasiojulikana ni wakina nani. Mzee Clemence Mwandambo huyu ana balaa sana. Hebu jionee anachokiongea huyu mzee wa hovyo.
Yaani mimi wasiojulikana jamani ninawapenda. Yaani wasiojulikana ninawapenda balaa, kwa sababu wametuonyesha sura halisi ya viongozi wa dini. Sasa hivi jamani, kwa ajili ya wasiojulikana, viongozi wengi wa dini wamekuwa machawa. Yaani wamekuwa machawa. Sasa hivi wanaogopa watawala kuliko hata Mungu wao. Walikuwa wanajifanya wanamuheshimu sana Mungu, wanajifanya kumwogopa sana Mungu, lakini sasa hivi wanaogopa wasiojulikana. Ndio maana kila kiongozi wa dini amekuwa chawa. Kila kiongozi wa dini chawa. Yaani akina Shehe Sule sijui, mashehe, wachungaji, machawa. Yaani nimeipenda sana hii. Yaani wasiojulikana na wapenda balaa, wametuonyesha rangi halisi ya viongozi wa dini. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza. Nachoka na hizi dini zenu.